Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Siku fulani kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndo siku ya leo, na leo nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa ambaye nitaishi naye, nitazungumza naye, nitapiga naye mastori mawili matatu machache kidogo kuhusiana na yale ambayo utakuwa ulikuwa hauyafahamu, lakini pia kuhusiana na career ya muziki, haso maisha, lakini pia kuhusiana na chingine ambacho kinaweza kikawa kama siri. Anaitwa Joyless.
Beauty.
Beauty ni jina la Kiingereza, lakini pia Joyless ni jina la Kiingereza. Wewe uwaga ni Mngereza, unasoma Kiingereza au labda ipo vipi?
Da, sisomi Kiingereza, mamangu ndo alipenda hiyo Beauty. Yeah.
Lakini kwa upande wa mama labda anaweza akawa alikupaga jina la Kifaransa au la Kiswahili ukaona mara moja tu uligeuze kwa Kiingereza au ipo vipi?
Hapana, ni hivyo hivyo tu, ni Beauty Lei la mwisho, ni Beauty Lei la mwisho. Yeah.
Sawa, kwa sasa unafahamika kama msanii, mwimbaji, lakini pia ni mwimbaji wa Bongo Flava. Turudi nyuma labda kwenye historia yako fupi, labda ilikuwaje kiasi kwamba ukaja kujikuta kwenye uimbaji wa Bongo Flava huu?
Mimi nilikuwa naimba gospel. Sasa nilipokuwa naimba gospel, kuna watu ambao walikuwa wanatoa maoni, ile sauti mbona unaweza kuimba Bongo Flava? Sana babangu ndo alikuwa anapenda kwanza niimbe Bongo Flava. Na mimi nikajikuta na mimi nimependa kuimba Bongo Flava. Sasa ikawa ni hivyo.
Na tukikaa labda kwa upande wa kanisa, kipindi kile unafanya mziki wa gospel, labda ilikuchukua kama takriban kama miaka au miezi mingapi hivi kabla ya kuja ku Bongo Flava?
Nilikuwa bado mtoto ndo nikaanza kuimba.
Kanisani.
Yeah.
Kanisa gani mfano?
Da, Ezebu. Yeah.
Sawa, ko kuja huku kwenye Bongo Flava umeshawishika na baba na watu wa karibu ambao labda walikuwa wanaona kipaji chako au sauti zako kwamba zinaendana na upande wa Bongo Flava, si ndio hivyo? Wewe labda ni kipi ambacho kilikuvutia sana kwa upande wa Bongo Flava, tukiachia mbali labda ushawishi wa watu?
Da, napenda staili zao wanavyoimba na mimi nikapenda kwanza hivyo hivyo. Na mimi nikawa najisikia. Naweza nikasema kuna kitu ambacho kiko ndani mwangu. Sasa kinanisukuma saa kuimba Bongo Flava. Yeah.
Sawa. Tukikaa labda kibongo Flava sasa, ni msanii wa aina gani labda ambaye alikuwa kama kivutio kwako?
Da. Wasanii watatu.
No, tukienda labda kitanzania huku.
Kuna Happy, kuna Abigail, kuna Nandy. Yes.
Wote wa kike.
Yeah.
Sawa. Mtaani wanazungumzaje labda watu ambao walikuwa wanakuona kanisani, mara unaimba? Uliwahi kuimba kwaya au?
Hapana, ilikuwa ni kama bendi fulani, bendi ya kanisa lakini. Yeah.
Wale watu ambao labda walikuwa kama ni mashabiki zako kwa upande wa gospel wanasemaje mpaka sasa mara kusikia kwamba umeenda kwa upande wa Bongo Flava?
Kuna wengi wanapenda na wengine wanasema achana navyo wewe, nenda kanisani uimbie Mungu. Yaani nikawa nawauliza kwani tunaimbia shetani pale? Ndio akakosa cha kuniambia, kawa ni hivyo. Yeah.
Lakini pia kwenda kwa upande wa Bongo Flava au kujiunga na Diki haijakushawishi kwa namna yoyote ile, labda kwenye kuachana na mambo ya kanisa au?
Hapana.
Kawaida unasali.
Da, mimi nasali. Yeah, nasali.
Sawa bana, nafikiri watu wanakuelewa kwa machache. Miaka mingapi kwa upande wako, labda umri?
Miaka yangu. Da, nina miaka 18.
18.
Yes.
Familia kama watoto wangapi hivi unatokea huko?
Mtoto 7. Yes.
Ukiwa kama wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Wa pili. Yeah.
Wote wa kike au kuna mchanganyiko hivi?
Tuna kavulana kamoja.
Kadogo.
Yes.
Na ndo kama mwisho. Ukipewa nafasi labda ujidefine, yani uhalisia wako, mimi ni mtu wa aina hii, yani napenda vitu fulani hivi na hivi nakuwa sivipendi, naishi hivi mfano.
Watajua tu, sio eti paka niseme sasa hivi kwanza watajua, sio eti paka kwanza wajue ninavyopenda mimi ninavyokata. Hapana.
Lakini tabia za mtu huwaga hazionekani. Mtu anaweza kakuona hivi akachukulia picha fulani, lakini pia kiundani pengine upo hivi. Kwa watu ambao labda pengine wanaweza wasielewe tu, tunamuona hivi, lakini watu wanaweza wakawa kama wanakukubali kwa namna tofauti tofauti.
Hakuna mtu ambaye hajipendi na hajisifii. Mimi najisifia jamani, mimi ni mtu mzuri na tabia nzuri. Yeah.
Kwa unaona upitie kwa tupo kwenye kutambulisha kipaji, lakini sio tu kipaji na maongezi zaidi ni kama yanakuja juu. Angalau kwa kutuimbia basi wimbo ambao labda pengine unaweza ukawa ulikufanyaga ukubalike na Diki ambaye ndo CEO mwenyewe. Naamini kwa kipindi kile mnakutana mara kwanza aliwahi kukuambia umuimbie, na natamani sasa kale kanyimbo kale ambako ulimuimbiaga.
Oh, what a beautiful name it is. Oh, what a beautiful name it is. Oh, the name of Jesus. Ay.
Hiyo hapo ni ya kwako au ni nyimbo ambayo imeshawahi kutoka kitambo?
Da, Ni nyimbo nilisikia tu nikaipenda.
Haujui mmiliki
Hapana, nilisikia tu.
leo.
Maana ni Waingereza siwaelewi sana. Na kuwaga siwafuatilii kifupi. Yes.
Lakini umesema hapo kwamba unamfuatiliaga Nandy, unamfuatilia sijui Abby Chams na Happy. Kuna nyimbo zozote za watu watatu ambazo pengine unaweza ukawa unazijua au angalau unaweza ukatuimbia kidogo tu tukusikilize kwa hizo sauti?
Yes. Nyimbo ya Apis.
Kidogo.
Siku mbili sijalala sijakula, nina stresi. Ai, nyumba imegeuka chumba cha dharura.
Ha, emergency. Sawa bana, hii hapa ni Gapa TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, like na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na msanii ambaye ni msanii mpya, anatokea kwenye timu ya Diki. Huyu hapa amesajiliwa rasmi kabisa. Lakini kabla ya wewe kuingia kwa upande wa Diki, kuna manyimbo ambazo amewahi kuziimba na zinapatikana kwenye EP nafikiri. Kuna ngoma fulani hivi na trend inaitwa Hopa, nafikiri itakuwa ipo hivyo, ameimba na Uba. Hii nyimbo labda ukipewa nafasi uizungumzie kwa comment, unaizungumziaje labda?
Ile nyimbo ni nzuri sana na mimi nimeipenda sana.
Na naamini kwamba mtu akipenda kitu lazima awe amesha angalau kuchukua time yake kuisikiliza hivi mwanzo mwisho. Wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wameisikiliza.
Nilisikiliza ila sijui. Yeah.
Kwenye matamanio, labda uliwahi kutamani angalau wewe ndio ungeimba pale ile sehemu ya Uba?
Kutamani tu nilitamani, hapo nisiongee uongo, nilitamani. Ila siku yangu na mimi ipo.
Huu wimbo umekuja kabla ya wewe kujiunga au ulikuja baada ya wewe kujiunga? Uliwahi kuusikiliza studio kipindi unarekodiwa au umekuja kusikiliza mara baada ya kuachiwa rasmi?
Nilisikiza baada ya kuachiwa. Yes.
Tutegemee labda kukuona unaimba lini, labda mfano wimbo wako kama challenge hivi za kwako tuanze kuziona.
Siku si nyingi, muda si mrefu naachia kazi yangu, nitasikia.
Sasa hivi umesha rekodi
Yes.
takriban kama nyimbo ngapi ndani hivi?
Moja.
Moja. Ambayo ndio itakuwa ya kwako rasmi.
Yes.
Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama nani labda mfano?
Joyless.
Joyless tu kote kote huko.
Yeah. Yes, Joyless, Joyless.
Ni mitandao mipya au ni yale yale ya zamani ambayo labda ulifanya kama kuedit vitu ukabadili jina?
Mipya tu. Yes.
Waambie basi watu kitu chochote watazamaji wetu kuhusiana labda na kazi zako, mziki wako. Na mimi pia unaona upinzani ambao upo kabla ya wewe kuanza kuimba au kuachia kazi yako ya kwanza. Kuna madada wa kike wanaimba imba hapa, akina Uba, Dogo Zuu na wengine. Waambie chochote labda kwa kuwatia moyo, pengine wanaweza wakaja kwa, lakini pia kwa kuhofia wengine wakawa wanajiuliza, je, ataweza?
Mimi kuweza tu naweza kuimba. Ya, mimi naweza na najiamini pia. Na washabiki zangu na waomba waendelee kunifuatilia na wasubscribe kwenye channel yangu, na nawapenda sana na tutazidi kufanya kazi zaidi. Yes, kikubwa support zao.
Ndoto zako labda zimekaaje mfano?
Mimi na ndoto za kufika mbali. Yes.
Kwa hapa kwetu ndoto ya kuimba na msanii kama gani hivi?
Yeah. Kama Diki.
Kama D.
Yes.
Wa kike kama nani?
Da. Da, hapa nitakuwa nadanganya. Yes.
Huwatazami hawa hapa kidogo hawajaingia kwenye engo zako.
Hapana, mimi au siwafuatilie cha kwanza. Mimi nafuatilia hao ambao nimekwambia, Nandy, Abigail, Happy. Hakuna wengine humo eti msanii wa kike na mfuatilia mimi. Hapana.
Lakini kuna wale ambao unawasikia sikia labda kwa mbali majina yao.
Da. Nawasikia kwa mbali kwa mbali.
Kama nani mfano?
Oh, baba ndo nilimuona. Hakuna mwingine naweza nikasema mimi.
Hujawahi kukutana na mwingine?
Hapana.